Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislamu, tupo katika kurasa nambari 127. Asema wa akhraja Abu Daudi, na akaitoa hadithi al-Imamu Abu Daudi an Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aba Dharri, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, ala uallimuka kalimatin, hivi nikufundishe maneno, taquluhunna, utakaposema maneno haya, talhaqa man sabaqaka, utawashinda wale waliokutangulia, wala yudrika, na wala hakuna mtu atakayekupata kwa amali, illa isipokuwa man akhadha biilmika biamalika, isipokuwa atakayechukua amali yako kama hii niliyokupa. Nikufundisha maneno ambayo ukiyatamka ya Aba Dharri utawashinda wale watu wema waliopita, na wala hakuna mtu atakayekukutia isipokuwa man akhadha biamalika, atakayechukua hii amali yako nitakayokupa. Mtume akasema takuwa, Mtume akasema tukabbiru dubul kulli salatin, lete takbira baada ya kila kipindi cha swala 33 mara 33, watusabbihu 33, na kisha msabih Allah, lete subhanallah mara 33, watuhamidu 33, kisha lete tahamada ile alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 33 mara 33, watakhtimu, kisha utatimiza kwa 100 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume akasema faman qalaha, mtu atakayesema maneno haya basi ghufirat lahu dhunubahu, atasamehewa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahari, hata kama mtu huyo atakuwa na madhambi sawa na mchanga wa bahari nzima. Ukisema maneno haya Abu Dharri, basi utasamehewa madhambi yako yote sawa na mchanga au mapovu ya bahari nzima. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tusikose fadhila hizo inshallah. Hii ya chini anasema akhraja Abu Daudi Ibn Majah. Hii ya chini nijirudia tu kama hii ya kwanza, hadithi ni zile zile zinafanana na hatuwezi kuzirudia rudia kwa sababu zinafanana. Hii hadithi ya chini inafanana hii hadithi ya juu, isipokuwa kuna baadhi tu ya maneno ambayo huku juu hayapo, lakini ndo yale yale. Kikubwa ukileta tasbihi subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33, kila baada ya kipindi cha sala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote, hata kama madhambi hayo yanalingana na mchanga au mapovu ya bahari nzima. Huu ni ukurasa nambari 127. Inshallah tutaingia kwenye ukurasa nambari 128 kwa sababu hii hadithi ya chini huku inajirudia kama hii ya mwanzo na ya pili, zote zinafanana, kwa hakuna maneno mageni hapa, na tumuombe Allah tujalie kheri. Tutaingia kurasa nambari 128. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.